Vitendea kazi. One, let's go. One.
Combination sound.
Yes. Yes.
Bwana, tarehe 5 mwezi wa kwanza miaka kadhaa iliyopita alizaliwa DJ Feruu, mmoja kati ya ma DJ ambao anafanya vizuri katika sekta hiyo ya DJ. Kuna ile issue ya wasanii baada akishatusua tu wanakuwa kama na lingo fulani hivi, ma DJ wanasemaga kuna ma producer pia, lakini hapa naona kuna wasanii wamekuja kushow love na wewe. Kikubwa ni kipi ambacho hasa unaweza kujivunia kutoka kwa wasanii hao?
Mimi ni mtu wa watu kwanza. Mimi naheshimu kila mtu. Alafu wao wasanii ambao watu wanawasema vibaya, mimi sio tofauti zao, kwa sababu msanii utaenda naye tofauti vile wewe utavyoenda naye. Ukimletea dharau msanii anakuletea dharau. Wasanii ni watu ambao wanahisi wao wako ni yani wako juu kuliko mtu mwingine, umeelewa? Kwa hiyo unapomletea dharau kidogo anakiona bwana huyu jamaa mpaka aletea dharau, alafu kama hataki kujirekebisha hivi anakuacha. Yaani hata aangalii kwamba wewe umetoka naye mbali kiasi gani. Wasanii yani muda dakika mbili wao wanakuwa nini?
Sawa, na kuna ile issue ya ma DJ kuwabania sana upcoming artist. Mimi napenda kuwaita hivyo, sio underground. Kwako imekaaje? Shai kuja mtu na ngoma yake afu ukabania, na au kigezo kipi ambacho unaangalia mpaka ukapiga ngoma ya mtu?
Mimi mara nyingi siwezi kusema ni wasanii gani na msanii gani nimemtoa. Lakini kuna wasanii sasa hivi wanafanya vizuri na kuna wengine ambao wapo kwenye Fiesta. Mimi ndio niliwashika mkono kutoka mtaani kwenda ofisini Clouds, na sasa hivi wametoboa.
Hongera sana.
Wengine wapo hapo hapo. Kuna mwingine naye alikuwa anatakiwa aje, lakini bahati mbaya au nzuri, kwa sababu bahati nzuri amesalimika, amepona. Lakini bahati mbaya gari yake imeharibika, imeharibika kabisa. Amenunua gari juzi tu kwa sababu ya pesa za Fiesta, lakini mwisho wa siku
Ozu huyo.
sitaki kusema ni nani, umeelewa, lakini amepata tatizo, tulitakiwa tuwepo naye hapa. Yaani imemuuma sana kukosa kuja, umeelewa, lakini
Okay. Na moja kati ya watu ambao wewe umewasupport sana mpaka kafika pale walipo.
Wozu mmemsupport sana. Ni mwanangu, yani ananisupport na mimi namsupport. Wozu nimeanza ushikaji naye hata kabla alikuwa haja kuwa msanii.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ni mshikaji kabla yuko kwenye comedy. Kwa hiyo mpaka sasa hivi amekuwa msanii. Tunashukuru Mungu, tunapambana. Mimi simsaidii mtu kwa sababu aje anilipe. Hapana. Yaani kile kidogo ambacho anapata yeye ni mwenyewe atanani, kama yeye mwenyewe ataona bwana yeye Feruu bwana. Kuna show moja nataka nikupe tuanze tukapige show fresh, lakini mimi namsaidia msanii kama tulivyo.
Chukua hiki hapa bwana.
Yani kuna familia fulani za Kiislamu zinakuwa ni roho, yani anahitaji wewe upate, alafu wewe utakumbuka wema baadaye.
Na sisi tunasemaje kumsaidia mtu sio lazima ukajitangaza.
Sio lazima kwa itangaze. Ndio maana ameshindwa kuhamisha na wasanii wengine.
Sawa sawa. Na mafanikio ya mtu siku zote wanasema ni pale unaposaidia watu wafanikiwe kile ambacho walikuwa wanatamani kufanya. Na bwana, mimi nikujuze tu official DJ wa ALIKIBA. Nipo naye DJ Feruu, kama ulikuwa ulifahamu hilo hapo. Sasa nataka kufahamu kufanya kazi na ALIKIBA umeanza naye muda gani na mlikutana vipi?
ALIKIBA nimekutana naye hivi karibuni. Yani mimi namfahamu ALIKIBA muda mrefu. Toka yani anatoa albamu yake ya Cinderella, mimi ni mtu wa kwanza kununua kanda tape, hapo hata redio sina nyumbani.
Acha bwana.
Yeah. Yaani redio ile kuwekea kanda tape sina. Alafu nyumbani watu ni mawaiza kaswida kuruani. Mimi nimenunua albamu ya nani?
Lakini unataka midundo. ALIKIBA.
Yeah. Alafu sina sema kwenda kusikiliza. Umeelewa? Kipindi hicho nilikuwa nasikiliza Cinderella Clouds, alikuwa diva anaipenda kuipiga sana. Kwa hiyo nilikuwa namfuatilia Ali kipindi cha nyuma sana sana sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaja kutana naye. Mimi nipo Zanzibar, nimerudi nyumbani kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa nipo Tanga. Umeelewa? Kwa hiyo nikurudi Zanzibar, Zanzibar ndo nyumbani. Kwa hiyo ikawa kuna radio moja, ni radio ya Clouds FM, ni radio ndogo ya Clouds, ni inaitwa Coconut FM, ndo nilipotokea mimi. Ali alikuja na Tundamani, ilikuwa nyimbo ya Msambi Nungwa ndo imetoka. Kwa hiyo mimi ndo nilipomjua Ali mtu aina gani na Ali tabia zake ziko vipi. Nikamkuta ni mtu mmoja, ni bro mmoja ambaye tofauti na vile watu wanavyomuongelea kwamba Ali anaringa, anavimba, sijui Ali sijui hivi.
Tofauti na ambavyo unamuongelea.
Ali yuko hivyo, Ali ukimchekea na kuchekea, Ali yani yuko ni yule mtu unavyo nenda naye ndo anavyokuwa nani.
Na mudi yako unapokuwa naye anakuwa vile vile.
Yeye anakuwa vile vile. Ali ni mtu mmoja pisi sana.
Sawa, umesema ukimfuatilia muda mrefu sana upo Coconut FM huko, lakini sasa juzi kati tu ndo kaanza kufanya naye kazi. Nataka kufahamu yeye ndo alikuface na vitu gani hasa ambavyo alikuwa aliviangalia kwako na ulijisikiaje sasa unaambiwa Kiba anataka kufanya kazi na wewe?
Abana, yeye hakunifesi mimi.
Okay.
Ila kutokana na kuna meneja yake anaitwa Aidan, ni mfanyakazi mwenzetu wa Clouds FM. Mimi nilikuwa natamani sana kufanya kazi na ALIKIBA.
Muda mrefu sana. Kwa hiyo nikaongea na Aidan, nikamwambia Aidan kuna show ya wapi?
Next door.
Ya acha na Next Door. Kuna show ilikuwa ni ya Kahama.
Okay.
Ilikuwa ya Ali.
Yeah.
Nikamwambia bro, natamani kuja kuna nini kukupiga kwenye hii show. Umeelewa? Akanambia ni sawa, ngoja tuweke maandalizi vizuri alafu tutakufahamisha. Bahati nzuri kaingiliana na Fiesta ambayo ile iliahirishwa. Kwa hiyo nikajikuta ile show imefanyika kule, lakini Fiesta imeahirishwa, lakini tukasema sio mbaya kwa sababu pia huku ni ofisini, umeelewa? Clouds ni nyumbani.
Kabisa.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikasema haina shida. Lakini wakati imekuja show nyingine, ilikuwa kuna show nyingine ziko show mbili ya Serena Hotel na nani na ya funga mwaka ya nani ya Next Door.
Next door.
Kwa hiyo nikaongea na Aidan, Aidan akaniambia hizi utapiga, yani wewe ndio utapiga. Nikamwambia sawa, ina shida, lakini show ya Next Door ya nani ya Serena iliingiliana na Fiesta.
Okay. Kwa hiyo ukashindwa kupiga ile.
Kwa hiyo mwisho wa siku yani ya ile no, ya Alikiba ile ya kule ya Serena ilikuwa na kufikiri kufanyika, ndo akaja akaperform kwenye nani na kina Keituga, kina Chidi na nani na King Music.
Ulipiga 2 in 1. Kwenye nini? Na mwana FA.
Na King Music kwa Fiesta. Alikuja perform na nani.
Ah, okay, yeah, sure.
Kwa hiyo baada ya pale tumeanza ule ushikaji wa mimi na Ali yani, lakini hatuwasiliani. Tuna ile tuna nani?
Mnakutana tu kwenye show.
Yani kuna ile anapewa taarifa bwana Feruu hivi na hivi hivi na hivi, mimi napewa taarifa bwana Ali hivi na hivi na hivi na hivi, unajua.
Kiba na amefanya mabalaa mengi sana Next Door, na wale ambao wenzangu Mombasa huko mnaotupata, basi DJ Feruu mlimuona akitisha kabisa na Alikiba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.